Kujiandaa kupokea neno la Mungu. Tunaenda kujiandaa kupokea neno la Mungu. Kwa hiyo tutamwabudu Mungu alafu tupokee neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wake. Mungu anatunza maagano. Wangapi wanajua Mungu anatunza maagano? Biblia inasema kwa kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 24, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na nani? Na Ibrahimu na Yakobo na Isaka, akaenda kuwakomboa. Kwa Mungu anakumbuka maagano. Agano kubwa kuliko lote ni agano la msalaba kupitia Yesu Kristo. Ndilo agano la kwanza. Maagano mengine yote yanafuata ndani humo. Haleluya. Katika Kristo ni kweli na hakika. Kama Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yetu, ni kitu gani hatashindwa kutupa?
Unatimiza ahadi zako na unafanya unachosema wewe Bwana. Ni mwaminifu, uaminifu wako wadumu vizazi hata vizazi. Bwana, wewe wa kuaminiwa, unatimiza ahadi zako na unafanya unachosema wewe Bwana. Ni mwaminifu, uaminifu wako wadumu vizazi hata vizazi. Bwana, wewe wa kuaminiwa, ahadi zako ni kweli na amina. Ukisema watimiza kwa ukamilifu. Moyo wangu wa kutukuza kwa uaminifu wako Bwana, na kuamini, na kuamini. Ahadi zako ni kweli na amina. Ukisema watimiza kwa ukamilifu. Moyo wangu wa kutukuza kwa uaminifu wako Bwana, na kuamini, na kuamini.
Mungu anatunza maagano. Yesu mwanadamu ataseme uongo. Alimwambia Sara atampa mtoto, na kwa muhula Mungu aliyokusudia Sara akapokea mtoto. Mwamini Mungu, tunza maagano kwa moyo wa shukurani, kwa sababu akisema anatimiza ahadi zake. Ahadi zake ni kweli na niamini. Ahadi zake ni kweli na niamini. Bwana ni wa kuaminiwa. Bwana ni wa kuaminiwa zaidi ya miungu yote. Bwana ni wa kutumainiwa. Bwana ni wa kutegemewa peke yake. Hakuna mwingine kama Yesu. Hakuna mwingine anayetimiza ahadi zake. Hakuna mwingine anayetimiza makusudi yake.
Nakuabudu Mungu mtunza maagano, na kuamini unafanya unachosema. Na kuabudu Mungu Roho yangu ya kuabudu, moyo wangu wa kutukuza, roho yangu ya kuabudu, moyo wangu wa kutukuza, roho yangu ya kuabudu, moyo wangu wa kutukuza Bwana wa mabwana, yeleboshakaya, roho yangu ya kuabudu.
Jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu, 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 jinsi wewe Bwana roho yangu ya kutukuza, jinsi wewe Bwana
Jinsi wewe, jinsi wewe, roho yangu inaimba jinsi wewe. Come on now. Masibakaya na mashika na mayana. Jinsi wewe Bwana, Bwana, jinsi wewe, jinsi wewe. Waya masika na mayakaba.
Jinsi
Shade Shayandara Bababe Iyenanana Mesa Jinsi wewe Bwana. Hebu inua mikono yako, unaweza ukasimama. Na naomba tu kwa dakika moja, watu wote tusimame, tusimame, watu wote tusimame, tumwadhimishe Mungu kwa dakika moja. Jinsi wewe, jinsi wewe yangu Bwana. Funika tu macho yako, naomba usimame. Ninakuomba tu usimame, alafu nitakuruhusu utakaa.
Mahanda brata ya basakata.
Ya kuabudu.
Hebu mshukuru Mungu. Biblia inasema ya kwamba nyie hamjaufikiria mlima wakao kwa moto, wala wingu la giza jeusi, wala tufani. Nyie mmeufikiria mlima Sayuni. We are not in Banora anymore. There is a place. Kuna mahali ambako tunaenda kumshukuru Mungu kutokea hapo. Kuna mahali ambapo tunaenda kumshukuru Mungu kutokea hapo. Ninyi mmemfikiria ule mlima Sayuni, anasema mji wa Mungu aliye hai, anasema Yerusalemu wa mbinguni. Ninyi mmeufikiria huo mji. Ninyi mmeufikiria huo mji. Hebu mshukuru Mungu kutokea hapo. Mshukuru Mungu kutokea hapo. Leave this atmosphere for a while. Zipala dabakaya debale. Anasema ya kwamba atakapokuwa Roho Mtakatifu juu yenu mtaweza kumshukuru Mungu kwa lugha zenu, lakini mnaweza mkamshukuru pia kwa roho, na yeye atakayenena kwa lugha atamshukuru ilivyo bora zaidi. Hebu dakika hizi mshukuru Mungu kwa roho. Zipa raba shetele mando roboko. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mengi ambayo umeyafanya. Kama unaweza ukafungua kinywa chako kwa dakika chache tu, hebu nena kwa lugha, mwambie Mungu asante. Kuna wingu la Roho Mtakatifu ambao tunatamani litufunike kwenye huu wakati, kwa sababu hatuwezi kumshukuru Mungu tukiwa Banora. Hatuwezi kumshukuru Mungu tukiwa Banora. There is an atmosphere of thanksgiving. There is an atmosphere of the presence that is about to break up right now. That is about to break up in this place. And now open up your mouth. Fungua tu hicho kinywa chako, alafu mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. This service ya thanksgiving, hii ibada ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hii ibada ni kwa ajili ya kumwambia Mungu tunatambua you are the center of everything. Wewe ni katikati ya vyote, sio tulivyoweza, ila ni Kristo aliyetuwezesha. You are the center of our thanksgiving. Hata kama tusingekuwa na chochote, bado ungebakia kuwa center, maana tunayo wewe, na ndio sababu ya kweli ya dhati ya kwetu ya kusema asante. Mwambie Yesu asante uko na mimi. Mwambie Yesu asante uko na maisha yangu. Mwambie Yesu asante hujaniacha. Mandele kaya na mama meta ya daba. Open up your mouth. Mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Librata la dabalia. Na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, nimekuona Bwana Yesu, nimekuja kusema asante Bwana Yesu. Roho yangu na ikui selemanda rababa yandele mamame, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie. Umenitoa, umenileta hapa, jinsi wewe sanene. Roho yangu shamina na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe. Na mikono yako juu kwa Bwana. Roho yangu, roho yangu.
Roho yangu
Ibada yetu inaendelea. This is my worship. This is my thanksgiving to you, Lord.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Kabla sijakuruhusu ukae, atumshukuru Mungu kwa vile tu alivyovifanya. Amen. Anasema roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Kuna kuhusu vile Mungu alivyo ambako kumetuleta hapa kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Kuna vile Mungu alivyo alivyokuonekanikia ambavyo imekufanya kuwepo hapa. Sio tu kwa habari ya kile alichokuwa anakufanyia kwenye maisha yako, wala sio kwa habari ya kile alichokusaidia na kukuvusha. It is about who God is. Ni jinsi vile Mungu alivyo. Na tunamwambia Mungu, roho yangu na ikuimbie, maana nimekuona ulivyo, na nilivyokuona ulivyo nimeziona na fadhili zako na rehema zako, na nimejua kwamba ukufanya kwa kuwa niliomba, ulifanya kwa kuwa ndivyo ulivyo. Wema wako ukuwa kwa kuwa niliweza nikastahili, hapana, ulikuwa ndivyo ulivyo. Kwa hiyo sina ajenda ya kunipush mbele za Bwana, nikishajua tu vile alivyo na kwamba yuko ndani yangu, anaitwa Kristo, anakuwa chanzo cha shukrani zangu, anakuwa sababu ya sifa zangu. It is about who God is to you. Sio kwa habari alichokufanyia, ila ni kwa habari ya vile alivyo. Shata parabo jakatata baria baba baba. Mwambie Mungu asante kwa vile ulivyo, asante kwa vile ulivyo. Hallelujah. Kitu kimoja cha ziada, Mungu anavyokufanyia vitu, listen to me, nitakuruhusu ukae. Mungu anavyokufanyia vitu, ukitaka uweze kumshukuru Mungu kwa urahisi, usiweke attention kwenye alichokufanyia, kwa sababu lengo la Mungu kukufanyia haikuwa uje umshukuru. Lengo la Mungu kukufanyia ilikuwa ni kwamba akuvute karibu na yeye. Kupitia kile ambacho anakufanyia uanze kumwona Mungu. Asante yako isiwe kwenye muujiza, asante yako iwe inamuona Mungu kwenye kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo the center of your thanksgiving haitakuwa muujiza ambao Bwana amefanya leo, utakuwa unamuona Mungu. Kwa shukrani inaanza kuwa chombo cha kukubeba. So when we say thank you Jesus, hatuangalii mafanikio yetu, tunamwangalia Yesu Kristo ndani yetu. Christ the center of my thanksgiving. Alichokifanya Kristo ilikuwa sio kwa ajili tu ya kwamba nije nimshukuru, alikifanya ili anivute karibu na yeye. Kwa hiyo ni wakati wa kusogea karibu na Bwana Yesu kwa njia ya shukrani. Muujiza wowote, hatua yoyote, baraka yoyote, it was meant to pull you closer to God. It was meant to make you remember that God was with you. Ilikusudiwa kukwambia kwamba Mungu alikuwa na wewe na Mungu yuko na wewe na anataka usogee karibu zaidi. Siku zote niwe karibu na wewe. Help me worship us. This is everything. Our thanksgiving is about getting closer to God. Nakwambia alichokufanyia utakisahau baada ya miaka michache, lakini hautamsahau aliyekufanyia. Sipa na mama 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 nde de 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 bosata. Kama alichokufanyia Mungu akikusogezi karibu na yeye, that is a lie. That is a lie. You may miss the point. You may miss the point. You may miss the point. Kama ambacho Bwana amekusaidia akija kuvuta karibu, akija kusogeza mahali pa kumpenda zaidi, akija kusogeza mahali pa kumwabudu kwa moyo wako wote, bado hujapata hatua yenyewe, bado hujapokea the full package. Imemaanishwa ikulete karibu na Bwana.
Siku zote, siku zote niwe karibu na wewe,
Yes. Yes. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya hapo siku. Hallelujah. Sijamaanisha tumshangilie Bwana Yesu ili tumalize session ya maombi, hapana. Moja ya sifa au njia ya kumshukuru Mungu, anasema sauti za shangwe zimo hemani mwao wao wenye haki. Haleluya.
Na hii sauti ya kumshangilia Mungu ni moja ya kumwambia Bwana Yesu, hatuombi tu kukwambia asante, na makofi yetu tunapiga, na vigelegele vyetu tunapiga, na miluzi yetu tunapiga, kwa sababu kila tulicho nacho kinapaswa kukuabudu Bwana kwa yale ambayo umeyafanya. Tunakuabudu kwa vile tulivyo navyo vyote, hatuachi hata kimoja. Kwa hiyo kama unapiga kelele, usipige tu kelele bila kuwa na ufunuo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa kushukuru, mshangilie Bwana Yesu kwa kusema asante. Unakumbuka aliyokufanyia, ukiwa unakumbuka aliyokutendea, ukiwa kusaidia, ukiwa unamkumbuka Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu tena zaidi, mshangilie tena Bwana Yesu zaidi. Ningefurahi kuona kama kuna watu hata wako wanaweza wakaluka wakagalagala, because for the glory of the Lord, ni kwa hiyo utukufu wa Bwana Yesu. Yesu asante, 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 Yesu asante. Woo! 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 Sauti za shangwe hemani mwao wenye haki. Woo! We are just starting, hatujaanza bado. Tumekuja kumshukuru Bwana Yesu. Haleluya. Na kama uta mind, I don't care. What I care is that heaven zimesikia kwamba kuna watu wamekuja kumshukuru Mungu. What I care is that kuna shukrani ambazo zimepenya zaidi ya Banora, zikapenya zaidi ya Daniel, zikafika mpaka kwenye kile kiti cha enzi, zikawa ni shukrani za maana. Ay, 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 ay. Somebody say fire. Ningekuwa najua vizuri ile ay, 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 can we do it a little bit? Ay, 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 that one. That one. Kama unataka ibada ya shukrani iwe ilivyokuwa, you have missed the place. This place is all overtaken by the Holy Ghost. Tutamshukuru kwa vile ambavyo anatupa kufanya. Hallelujah. It is here for our praise and our worship. That part too, I want you to be happy. Kama unaweza ukapiga makofi yako kwa Bwana Yesu. Let it teleport you. Iruhusu kuchukua hii shukrani. Iruhusu ikuchukue. Iruhusu ikuhamishe as we sing it. Iruhusu ikupeleke mwone Kristo. Christ the center. Christ the center. Sio Kamoyo, sio Elisha, sio mchungaji Kamoyo. Christ the center. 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 Yes, ta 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 ta.
Ay, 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 ay,
Rapakatakato. Jakatata. Rapakato sheteketa. Ripakato shakatara baba baba.
ay, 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 ay,
Sheketokarabababo, ekatatarabo, jakotaraba, jakoto, rapakatosha parada, jakoto
ay, ay,
Piano. Yes, kama tunaweza tukawashangilia zaidi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla sijasema chochote, nataka uanze kutambua uwepo wa Mungu mahali. Nataka uanze kutambua ya kwamba we are so many. Tuko wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kule kwenye mlima Sayuni kuna majeshi ya malaika wengi. And tunachokiangalia ni zaidi ya kinachoonekana hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu ambacho tutatoka nacho leo mahali hapa, kuna kiwango cha ukaribu na Mungu katika kutembea naye kitaongezeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kiwango cha ukaribu na Mungu. Ninajua protocol, nitasema tu mengine hayo. Lakini I want you to set your mind. Nataka uweke na mawazo yako kwenye kile ambacho ninaenda kukisema. Ya kwamba kwanza, chochote ambacho Mungu alikufanyia hakina maana yote kwenye maisha yako kama hakikuleti karibu na Mungu. It will be forgotten just like everything else. Nikikuuliza Mungu alikufanyia nini 2013, unaweza usikumbuke exactly. Bwana asifiwe sana. Lakini kwenye kumbukumbu zako unajua kuna namna nilimuona Mungu kwenye mwaka fulani. Haleluya. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakufanyia, his intention is to just bring you closer, ni kukuvuta karibu. Na ninaomba tunapokuja kwenye ibada ya Thanksgiving, wote tuondoke hapa na kiwango cha ukaribu na Mungu ambacho hatukuingia nacho kwenye ule mlango. Haijalishi umetembea na Mungu kwa miaka gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kiwango cha zaidi cha ukaribu na Mungu ambacho hii ibada imekusudia kukileta. Ndio maana hatujaja tu kumwambia Mungu kwa habari aliyoyafanya, tumekuja kumwambia Mungu kwa habari ya yeye alivyo. Na tunapomwambia Mungu kwa habari ya yeye alivyo, lengo letu sio tu kumsifu. Mbona hata mapepo yanajua ya kwamba Mungu ni mkuu. Am I speaking to somebody? Hata mapepo yanajua kwamba Mungu anaweza, si ndio? Hata kuzimu anamwogopa tena kuliko tunapomwogopa sisi. Sasa tunamsifu Mungu kwa vile alivyo. Kwa nini? Kwa kuwa sisi tumepewa ability, tumepewa uwezo wa kuwa na ukaribu naye. Mapepo hata akilia Mungu ni mkuu hayawezi akamwabudu, wala Mungu hawezi kutembea nayo, kwa kuwa nuru na giza havijawahi kuwa na ushirika. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna nuru ndani yako ambapo unapotembea kwenye ushirika na Mungu, hiyo nuru inaongezeka na kukusaidia kumjua Mungu zaidi. Am I speaking to somebody? Mimi naitwa Elisha Mhanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninambariki Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Asante kwa ajili ya haya maono Kamoyo na timu nzima. Nimependa tunaimba the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokiimba ni the word of God, sio tu inspiration and good music, ila kuna neno la Mungu ambalo lipo hai kwenye uimbaji ambao tunaofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya. Na nashukuru kuona mama na baba. Mungu awabariki sana. Tuwapigie makofi. Bwana asifiwe sana. Pamoja na watumishi wa Mungu wengine wote ambao mko hapa, I really honor and recognize your presence in this place. Bwana asifiwe. Hallelujah. So allow me to say a little bit. Niruhusu tu niseme kidogo, kwa sababu lengo la ibada ni kwenda kumshukuru Mungu, si ndio? Lakini aina ya shukrani tunaenda kuifanya leo. Unajua Biblia imesema katika Wathesalonike wa kwanza 5:16, si ndio? Kama unaweza ukanisaidia kuiproject hiyo. Lakini Biblia inasema hivi kwamba shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kila jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako kuna mapenzi ya Mungu ndani yake. Na tangu umeingia ndani ya Kristo Yesu, maisha ya kwako sio kwa habari ya kile ambacho wewe unakitafuta au unakitaka. Maisha ya kwako ni kwa habari ya yale mapenzi ambayo Mungu anayo juu yako. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikatokea ambavyo visiwe sababu ya wewe kumshukuru Mungu, si ndio? Lakini Mungu anakuambia shukuru kwa kila jambo, maana ndani ya kila jambo kuna mapenzi ya Mungu kwenye hilo.
Kwa hiyo hatuangalii tulichokiona kilitufurahisha ama kilitukatisha tamaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio tunakuja kucheza hapa kwa kuwa tu tukikumbuka 2023 tunaona tu utukufu. Hapana, kuna machozi. Bwana asifiwe. Kuna mahali mioyo yetu ilivuja damu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tulipita ambako tulikuwa hatuna kitu, lakini Mungu anasema kwamba katika kila jambo humo ndani kuna mapenzi ya Mungu. Na ndio maana ili Mungu akusaidie, hajataka umshukuru Mungu kwa kulingana na yale aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level ya kwanza ambayo tunaiona hapa ya kwamba unaweza ukamshukuru Mungu kwa kila jambo, si ndio? Nikisema jambo maana yake naongelea yote yanayotokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna level nyingine ambayo haumshukuru Mungu kwa sababu ya yale aliyokufanyia. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya vile alivyo kwako. Kwa hiyo hata kama kusingekuwa na kitu Mungu amefanya, bado nafasi ya shukrani na moyo wa shukrani ungeendelea kuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu leo nataka tukaangalie level ya tatu. Level ya tatu, hatumshukuru Mungu kwa vile alivyo tu. Tunamshukuru Mungu kwa vile tulivyofanyika baada ya kuwa ndani yake. I don't know kama kuna mtu anaendana na mimi. Haleluya. Haleluya. Hatumshukuru Mungu tu kwa sababu ya vile alivyo, ila tangu ulivyomjua Yesu Kristo, kuna namna maisha yako yameanza kufanyika tofauti. Kuna namna maisha yako, siongelei kwa habari ya mafanikio, naongelea kwa habari ya utu wako wa ndani. Naongelea kwa habari ya maisha yako kwa ujumla. Tangu Kristo alivyoingia, haujamjua tu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini Ukristo ambao uko ndani yake umeingia ndani yako. Alafu huo Ukristo ambao ulikuwa ndani yake unapofanyika ndani yako, unakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo Christ the center of thanksgiving. Hatumwongelei Kristo mbinguni, hatumwongelei Kristo aliyekufa msalabani. Christ the center of thanksgiving. Tunamwongelea Kristo aliyefanyika ndani yetu, ambaye anayabadilisha maisha ya kwetu na mazingira tulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. And hii inaenda mbali zaidi, sio tu kwa habari ya kile ambacho Mungu amekufanyia, ila ni kwa habari ya vile Mungu alivyo, na ni kwa habari ya vile wewe umefanyika ndani ya Mungu. Sema I am a wonder. Sema I am blessed. Sema nina nguvu, nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba ni jump kwenye mstari ambao tunaongozwa nao, unatoka katika kile kitabu cha Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 17. Just forgive me for my voice, but I hope you hear the message. I hope even if it dries completely in the altar, I have something to count in the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Twende kwenye Wakolosai 1:17. Wakolosai 1:17. Na kama tungepata Good News Translation. Good News Translation tumeipata eh? Let me come down. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Christ. Tusitoke kwenye lengo letu, si ndio? We are dealing with Christ. Nimependa hii version. Kidogo imetofautiana na version nyingine. Hallelujah. Hii version inasema kwamba Christ existed before all things. Kabla ya kitu chochote kuwapo kwenye maisha yako, Kristo alikuwapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini kuna mahali ambako this verse completely changes everything. Kuna mahali ambako kila kitu kinaanza kubeba maana mpya. Anasema and in union with him all things have their proper place. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyepesi anasema hivi kwamba kila kitu katika vyote vilivyopo, hata mimi na wewe, sawa eh? Tunapoanza kuingia kwenye union, umoja, ushirika na Kristo, ndipo tunaanza kujipata kwenye our proper place. Nikisema proper place namaanisha mahali ambako Mungu alikukusudia uwepo na vile ambavyo Mungu alikukusudia kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kimeumbwa na Kristo na yeye alikuwepo hata kabla chochote kuumbwa, lakini hakutakuwa na maana ambako umekuja kwenye union with Christ. And the power of thanksgiving is to take you closer, ni kukuleta karibu sana kwenye huu ushirika, kwenye huu umoja na Kristo. Anasema everything, everything Has its proper place in union with Christ. Na hii ndio sababu ambayo tumekuja kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu out of Christ Jesus, hata maisha yako probably ukiwa Kristo, you could not be here. For you to be here, this is your proper place for now. I don't know if something is making sense to somebody. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama usingekuwa ndani ya Kristo, 2024 ungeingia, lakini usingekuwa vile ambavyo uko sasa hivi. Probably ningekuwa nilivyo, lakini sasa hivi ningekuwa nafanya kitu kingine mahali pengine. Lakini kuna about a proper place, kuna habari ya mahali sahihi. Kuna machaguo mengi ya mwanadamu kuwepo kwenye maisha yake. Kuna machaguo mengi ya mwanadamu kufanya kwenye maisha yake. Lakini when we come about the proper place, we start to find it in union with Christ. So when we come to thank the Lord, hatuji tu kumwambia Mungu asante. Tunajua kwamba niko na Kristo ndipo tunapojipata kwenye mahali sahihi. You are not safe until you are in union with Christ. Na Thanksgiving inakuja kukuongezea ukaribu na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. May you find your life in a proper place. I pray for you tunapoingia 2024, may you find your destiny in a proper place. Kuna watu ambao walibidi waweko madhabahuni, lakini sasa hivi wapo kwenye majukwaa ya siasa. Kuna watu ibidi waweko kwenye majukwaa ya siasa, lakini sasa hivi wapo madhabahuni. Sio mbaya, si ndio? But there is a proper place for you. Am I speaking to somebody? Christ the center of our thanksgiving. Christ the center of our thanksgiving. We come to this union with Christ so that we can all walk on a proper place. Kuna pesa yako sasa hivi ipo kwa jamaa mmoja anafanya biashara haramu somewhere. When you come in union, whatever belongs to you, kwa sababu anasema all things. It's not talking about you alone. Am I speaking to somebody? Sio tu kwa habari ya kwako, anasema all things in union with him, all things. Hata pesa ambayo ilibidi kuwa ya kwako, kama haiko na wewe, when you are in union with Christ, it is forced to come to the proper place. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. If there is a promotion for you in an international country out there, lakini uko busy, uko madale, unapambana na maisha. When you come into union with Christ, that position is calling after you wherever you are, because all things find their proper place in union with Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So we have a greater reason. Tuna sababu kubwa zaidi ya kumshukuru Mungu. Sio tu kwa sababu ametuvusha kwenye masomo, sijui kwenye kazi, tulikuwa tunaomba tupate mchumba, tumepata, tulikuwa tunaomba afya, tumepata. Hivyo havina nguvu sana ya kukupeleka mbali zaidi kwenye shukrani. Can you see Christ? Uzidi kutembea. Shukrani imeletwa kama chombo fulani cha kukubeba. Sawa? Unapomshukuru Mungu, usiwe busy kuangalia alichokufanyia. Kuwa busy kuangalia hiyo shukrani yako inakupeleka wapi. Shukrani yako imekusudia ikulete kule ambako Mungu yuko. Lengo la Mungu kufanya chochote ilikuwa ni akuvute karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotoka hapa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya 2023, it is because we want to walk deeper in 2024. Kama kuna exploits ambazo umezifanya kwa ajili ya Bwana kwenye huu mwaka, tunapoingia kwenye mwaka ujao, tunaposema asante ni kwa sababu tunatamani tukaone kilicho kikubwa zaidi. It is always taking us higher. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And when we walk with this union, kuna kitu kinaitwa the presence of God that is working with us. I don't know how to say this. The presence of God. Wakati naomba Mungu ananiambia kwamba kuna zawadi ya uwepo wa Mungu. Si unajua Mungu yupo kila eneo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna namna Mungu anataka aanze kutembea na wewe kwa njia isiyokuwa na maswali kwa watu. Kuna vitu ambavyo tutakapoviona hatutauliza mara mbili, how did it happen? We will know just it was God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini the presence of God does not start from nowhere. It starts from the place of union. Here, union. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sema Christ the center of my thanksgiving. Even if I have nothing, hata kama sina kitu, hata upepo uvume, hata nikiwa na kila kitu, Christ the center of my thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukakunja misuli kwamba umefanikiwa kwenye mawazo yako. Kuna mtu anaangalia malengo yake 2023, anatiki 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 hadi ameisha yote.
Amebakiza mwezi mmoja, inabidi aandike na mengine ya kumalizia, maana nadhani bado ana muda na anaweza akamaliza hayo. Sawa, usitunishe msuli pamoja na kutiki yote. Let Christ remain the center of your thanksgiving, because Christ is greater than whatever he has done for you. Now whatever he will do for you, the greatest thing is the presence that he will always have in your life. Nikawa nawaza, nikasema tunamshukuru Mungu. What if everything goes away? Can you imagine about Ayubu? In an overnight, everything you have. Hadi waliokuwa wanakujua wote hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanakucelebrate, wanakupigia makofi wote hawapo. Waliokuwa wanakupa furaha, they are all no more there. Will you be able to say thank you, Jesus? Kama your hope was on what God has given you, hautakuwa na nguvu ya kumwambia Mungu asante. Lakini I have reached the point nasema hata kama nikikosa yote, ninayo yote katika yeye niliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama nikipata vyote, hakuna kitakachonitosheleza zaidi ya yeye niliye naye. So whatever I have or I don't have, Christ remain the center. Tukisema the center, manake hatuja balance huku, hatuja balance huku, tuna remain kwenye mstari sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwenye wingi au uchache, kwenye dhiki au furaha, kwenye shida au la, it is the center. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe ni maskini, he is the center of everything. When you come and thank God for that, you will find that it is easier. Utajikuta ni rahisi kumshukuru Mungu. I want to talk just one last thing. The glory of the presence of God. Utukufu wa uwepo wa Mungu. Kama kuna kitu ambacho Mungu akuzidishie sasa hivi ni ukaribu, sawa? Biblia inasema hivi kwamba kadiri tunavyo behold, kadiri tunavyomtazama yeye, ndivyo ambavyo tunabadilishwa kufanana naye. Haleluya. Na kama kila kitu ambacho Mungu anakifanya kimelengwa kikuvute karibu na yeye, I pray after this service, kiwango cha uwepo wa Mungu ambao umedhihirika ndani yako kikabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna watu hawaamini hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. I say how you walk with God itaanza kuwa haina maswali maswali tena. Itaanza, haijalishi mazingira ambayo umejikuta upo. Kuna mahali nilipita sio muda mrefu sana, nikawa naongea na mtu kwenye mazingira ambayo of course usingedhani kwamba huyu anaweza kawa ni mtumishi wa Mungu au alishawahi kuwa na historia ya mtumishi wa Mungu. Nikawa naongea na binti moja, nikamwambia imekuwaje? Unajua habari za Yesu? Nikamwambia mimi hapa nilikuwa natumika kwenye moja ya praise team kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia what happened? Akaniambia maisha yanabadilisha. So sikutaka kuchukulia rahisi sana. Lakini nikajifunza tunapoingia kwenye mfumo wa maisha, kuna wengi sana ambao walikuwa wakimpenda Mungu kweli, lakini kuna namna position zao zinaanza kutoka kwenye pale Mungu aliwaitia. Don't take it easy. Mungu anaweza akakulocate mahali ambapo haujawahi kuwaza kuwepo. Kristo asifiwe sana. Unaweza ukajikuta kwenye hali ambayo haujawahi kuwaza kuwepo. Na watu wengi wameanza kucompromise kwa sababu ya mazingira. Kwa sababu nguvu yao ya kutembea na Mungu ilikuwa imekuwa based na vile walivyokuwa wanaviona na walivyokuwa wanafanya kwa ajili ya Bwana. When we say Christ the center of thanksgiving, haijalishi nitakapojikuta kwenye maisha yangu, haijalishi nitakapotua kwenye maisha yangu, siongelei tu kwa habari sasa hivi, hata ije miaka 100 baadaye, iwe ni hapa Tanzania, sio Tanzania, iwe ni hapa Dar es Salaam au ni vijijini, wherever I find myself, I will remain focused on the center of my existence. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira hayatakuwa na nguvu zaidi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambitions zako zitakuwa na nguvu zaidi yako. You will always find yourself in a proper place. And you will walk with the presence of God. Hata kama hautakuwa kwenye pulpit na madhabahu, wherever you will be, the presence of God will be your portion. Take everything. Chukua, chukua vyote, lakini niachie uwepo wa Bwana kwenye maisha yangu. I know what come. Najua mimi nimekuwaje hivi nilivyo, bado sijafika popote. Sijafika bado. Lakini for who I am, it is about the presence of God. And that is what we are doing here, because we want this union to get deeper. Nataka huu karibu na Mungu uzidishwe kuingia ndani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili nizidi kujipata kwenye my proper place. Kuna proper place in a proper time. Hallelujah. Kuna a proper place in a proper season. Kuna mtu unaweza ukaja kwa proper place lakini you are out of season. The time you are in union with Christ, He organizes even your timeline. Muda wako wa kuwa juu utakuwa juu. Muda wako wa kuwa jangwani utakuwa jangwani. Muda wako wa kuwa kwenye wakuu na wafalme utakuwa kwa wakuu na wafalme.
Mfalme, mwili wako kuwa machungani kama Daudi utakuwa machungani, kwa kuwa kila kitu kina mapenzi ya Mungu ndani yako. Na inabidi umshukuru Bwana kwa ajili ya kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yako, kwa kuwa kimebeba mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako. Am I speaking to somebody? Hallelujah. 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 Woo. Ungeweza kufanya makofi kwa Bwana Yesu, ungenitia nguvu zaidi. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So naenda kumalizia na kitu kimoja kwenye Christ the Center of our Thanksgiving. Nimejenga foundation ya kwamba it is about the presence of God. Hebu nyanyua mkono wako juu. Sema Father Lord. Sema Bwana Mungu, uwepo wako ni sehemu yangu leo na hata milele. Maanisha tena, sema Bwana Mungu, uwepo wako, wewe kuwa na mimi ni sehemu yangu sasa hivi na hata milele, na hata milele. Haijalishi, haijalishi, haijalishi mazingira, matukio, mafanikio, uwepo wako ni wa thamani kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Samueli wa pili 5 mstari wa 10, naomba uandike tu hivi vifungu. Mwanzo 39 mstari wa 23 pamoja na Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 10:38. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili 5:10 anasema, naye Daudi akazidi kuwa mkuu. Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapozidi kuangalia mafanikio ya Daudi, haikuwa kwa bali ya ubora na umahiri wa watu waliokuwa kwenye jeshi lake, haikuwa kwa bali ya uwezo wake wa kiuongozi, haikuwa kwa bali kio au chochote ambacho alikuwa anakifanya. Anasema behind every greatness that David carried, nyuma ya kila ukuu ambao ulionekana katika Daudi, siri iliyokuwepo ni kwamba Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. May you walk with the presence of this season in the name of Jesus. Nasema utembee na uwepo wa Mungu kwenye haya majira kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukisoma Mwanzo 29, Mwanzo 39 mstari wa 23, huyu alikuwa ni Yusufu. Yusufu alikuwa hadi akifika gerezani, mkuu wa gereza anaacha kila kitu, anaenda likizo. Kwa sababu anajua tu kwamba Yusufu yupo kwenye ile eneo, kila kitu kitaenda sawa. That's why I tell you the presence is my portion. Kuna a level of excellence hautakuwa nayo kwa sababu ya bidii. The presence will cause favor upon your life. Is somebody taking this favor I'm speaking about? Nasema uwepo wa Mungu utakusababishia upendeleo na uwezo fulani ambao sio sababu ya wewe, ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima uanze kujifunza ku treasure the presence. Anza kujifunza kuthamini uwepo. Anza kujifunza kuupenda na kufurahia uwepo wa Bwana Yesu. Na kila siku tuzidi kusogea karibu na Bwana Yesu. Anasema wala mkuu wa gereza, Mwanzo 39:23. Anasema wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu. Yaani mkuu wa gereza jambo lilikuwa akimpa Yusufu, hana muda wa kuliangalia tena. Why? The presence of God kuna kitu ilifanya kwa habari ya Yusufu. What did it do? Anasema hivi kwamba kwa maana Bwana alikuwa pamoja naye. That is first thing. Cha kwanza ilikuwa ni the presence of God. Wengi waga tunaangalia hapa, anasema naye alimfanikisha katika yote aliyokuwa akiyafanya. Wengi waga tunaangalia kwenye kufanikishwa, lakini before hujafanikishwa kuna uwepo wa Mungu ambao unakuwa pamoja na wewe, ambao ndio unasababisha hayo mafanikio kuja kutokea mbele. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. When it comes to Joseph, you don't struggle. Nasema hivi kwamba uwepo wa Mungu unaenda kutembea nao kwenye haya majira, hebu kuweke mahali ambapo watu walio juu yako watarelax. Wanajua kwamba ukiachia hii kazi kwenye mikono ya mtu fulani, kuna kitu ameshafanyika. The presence of God is available, is evident. Hautafuti tafuti, unajua kwamba huyu mtu ana Mungu.
Anasema na habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akaenda akiwaponya wote na kuwafungua walioonewa na Ibilisi. Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Listen, kuna watu waga wanaangalia alivyotiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. And that becomes our prayer. Father, anoint my life. Father, anoint my life. Father, anoint my life. It is not about the anointing. It is about the presence of God that you are walking with. I say, even if I will have a zero anointing, but if I have the presence in a measure than ever before, it is enough for me. But also the presence itself carries power. Kwa hiyo kuna anointing sio kwa kuwa umeomba, ila kwa sababu kuna the presence that is always walking with God. It is working with you. Bwana Yesu asifiwe. Our last case study. Naomba twende wote pamoja kwenye Mwanzo 32. Mwanzo 32 mlango wa 9 na wa 10. Umekuwa na umetembea na nimekuja kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na umetembea na nimekuja kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na umetembea na nimekuja kushukuru. Hem, simama kwa miguu yako. Umekuwa na umetembea na nimerudi kushukuru Mungu wangu. Nisikilize ninavyoenda kumalizia. Naipenda sana hii, ni historia ya Jacobo. Naomba kwa Kiswahili. Hii ilikuwa ni kipindi ambacho baba yao Isaka alikuwa anataka kuwabariki. Mama yake Yakobo akamchezeshea mchezo kinyume cha Esau ili kwamba ile baraka ya Mungu ikae juu ya Yakobo. Na Yakobo akabarikiwa baraka iliyokuwa inatakiwa kuwa ya Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akakasirika, akasema kwa kuwa baba yangu ameshakufa, nataka nikimaliza tu msiba baba yangu lazima nikamuue Yakobo. Mama yake akapata ile habari ya kwamba sio muda mrefu Yakobo anataka kuuliwa na kaka yake. Akasema siwezi nikavumilia maumivu ya kupoteza watu wawili kwa wakati mmoja. Akamwambia Yakobo, kimbia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Yakobo anakimbia, anaambiwa nenda kwa kaka zako kule kina Laban. Hajui anakoenda, hajui kesho yake itakuwaje, lakini aliambiwa kwamba ondoka hapo, kimbia kwa ajili ya uhai wako. Yakobo anapita, anatembea, hana chochote alichojua kwamba I have to learn for my life. Ukisoma kwenye Biblia anasema Yakobo akasema, e Mungu wa baba yangu Abraham na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Tena mstari wa 9 anasema mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote ulionifanyia mtumwa wako, maana nilivuka mto huo wa Yordan na fimbo yangu tu, sasa nimekuwa makundi mawili. Yakobo alikimbia akapita mto wa Yordan. Mara ya kwanza alipokimbia alikuwa ameshika fimbo tu, ili kwamba akikutana hata na mbwa ajue wa kumpiga. Anaenda kwenye nchi ya ugeni, anapoingia kwenye nchi ya ugeni Mungu yuko pamoja na yeye. Labda anasema kwamba nimebarikiwa na kufanikiwa kwa sababu Mungu wako alikuwa akinibariki. The presence of God was causing blessings to come into the Laban's house. Yakobo anarudi akiwa ana watoto 12, anarudi akiwa na wake 4, anarudi akiwa ana makundi ya ng'ombe, anarudi akiwa na makundi ya kondoo, ana makundi ya wanyama. Anasema anarudi na makundi mawili. Akafika pale mahali ambako Bwana Yesu alikutana naye mara ya kwanza, kwa sababu mara ya kwanza alipokuwa anatoka alifika mahali akakutana na Mungu. Mungu akamtokea akamwambia, unaona mahali hapa, mimi ni Mungu wa baba yako, nitakuwa na wewe. Akaona malaika wanapanda na wanashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anarudi akafika lile eneo kabla hajavuka Jordan, Alipofika pale akakumbuka, now what the Lord has done. Napovuka huu mto mara ya pili narudi nilikotoka. Sasa hivi narudi niko na makundi mawili, ana two camps. Maana alikuwa na wanyama wengi kiasi kwamba ilibidi awagawanye kwenye makundi. The glory of the Lord increased him above alivyokuwa anatoka mara ya kwanza. Unaweza ukawa unaenda mahali ambako hujui unaendaje, na inawezekana unashika tu fimbo mkononi mwako. I tell you, because of the presence of God with you, utakavyovuka huko ng'ambo na kuhakikishia utakavyorudi na kuangalia Bwana alikokutoa, unasema Bwana, sikuwa na kitu mimi. Look what you have done in my life. Look what you have done in my life. Look what you have done in my life. Nasema nilikuwa na fimbo tu, but right now I have a lot. Na anasema ni wewe Mungu ambaye umenipa haya. Anasema mimi Mungu sikustahili rehema zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever achievement you have in your life, haijalishi mafanikio ambayo umekuwa nayo kwenye maisha, tambua kwamba ni rehema za Mungu, haukuweza kustahili kwa namna yoyote. It was the presence of God. Thanksgiving, Christ the center. Ninapomshukuru Mungu ninaona leo nimekuja nilivyo, lakini najua the next time tukija hapa kutakuwa na makundi mengi zaidi ya Bwana ambayo amenipa na kunimilikisha, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye uwepo wake unatembea na mimi, and the same portion is for your life and the same portion is for everyone in this place. You will come back with a greater testimony, not because you prayed, but because you carry the presence. You carry the presence. Anasema Kristo ndani yenu ni tumaini la utukufu. Probably tukisema mshukuru Mungu, anasema what am I thanking God for? Unaweza ukasema pale wanamsifu Mungu kwa Mungu aliwatendea. Hata kama hauna sababu ya kumshukuru Mungu, Christ in you, Christ in you, that is the hope of glory. It might not look like glorious right now, but you carry something in you. It is called Christ, and the Christ you carry inside of you, he is the hope of glory. Your life shall be glorious because the Christ himself is inside of you. Kwa probably leo hauna chochote cha kumwambia Mungu asante. I tell you, Christ in you, he is the hope of glory. Anasema Mungu umenivusha, umekuwa nami, umekuwa nami, umetenda. Mwabudu Bwana Yesu. Nimekurudi Bwana, rudi. Salemandesh likamandele mama mosa yande labama metayana rande kayanana rando zia mama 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 shetele dede. Hallelujah. Hebu funika macho yako. Tunaenda kumshukuru Mungu. Ikiwa tutaimba, tutapiga makofi, lakini before sijaondoka hapa, glory of the presence must come right now. Utukufu wa Bwana Yesu inabidi uongezwe kwenye maisha yako sasa hivi. The Shekinah glory, utukufu wa uwepo wa Mungu inabidi uongezeke kwenye maisha yako sasa hivi. Nami naomba kila mmoja, hebu connect yourself with this atmosphere. Unapomshukuru Mungu, unapomwambia Mungu asante, get yourself ready to receive a more grace. Tunaingia 2024. Sio tu kutosha kuambia utabarikiwa, hapana. You will walk closer with God than before. Utatembea na uwepo wa Mungu kwa zaidi ya ulivyotembea nao kabla. Utatembea na nguvu za Mungu kwa zaidi ulivyotembea nazo kabla. Utatembea na Mungu kwa ukaribu kuliko ulivyowahi kutembea nayo. Christ the center of our thanksgiving. Tunapoenda kuabudu wimbo, I want us everybody to get into prayer. Mwambie Mungu asante kwa uwepo wako. Mwambie Mungu asante kwa maana nimefika leo hapa. Nimeangalia 2023 toka mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi wa mwisho. Yawezekana ikawa ni ibada yangu ya mwisho ya shukrani, lakini nimeona Mungu ulivyonitoa kuliko kuwa na kunifikisha hapa ambako nipo siku ya leo. Please take the glory, Father. Please take the glory. Please take the glory. Asante Yesu. Asante Yesu. Unapomshukuru Mungu, expect something to increase in your life. Worshipers, nisaidieni tumwabudu Bwana. Afu tutaenda kuomba.
Nimerudi kushukuru Mungu wangu, umekuwa nami, umetembea, nimerudi Mungu wangu, umekuwa nami, umetembea
Rakasatarabande satorababashatara.
Kwa vile alivyo. Mshukuru Bwana Yesu kwa vile alivyokufanyia. Mshukuru Bwana Yesu. Come on, somebody pray, somebody pray. Endelea kumshukuru Bwana Yesu. Atarababa shende lekotaraba koraba hando sekete lekoria baba shandarabo. Inua mikono yako miwili juu, omba, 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 tembea ukimshukuru Bwana Yesu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Zakoto ribako jakoto rapa jako rapo zako jaka rapa jato rapa jako sato rabadabo rababa jeketele debo jeketele de baba shada ribrada barababa sato jako rabasata jalakatarabo jakata raboko jako rapa jako rapakato. Pray, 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 pray.
Yes, my Lord, my God.
Zakatoria bashata raboko shato reboko jakoto ribrazoto jakoto ribrozako jakoto lekosato jakata rabajato zakoto rabobobo shako ribrozako jato roboko jatoria baba shato librozakoto raboria
Yes, Lord, for you are so good, and that's why we worship you. And that's why we raise our praises before you. Because of who you are, Lord. That's why we worship you. That's why we praise you. That's why we adore your name.
Mandorobo rapakataparia.
That's why we bow before you.
Pray, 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 push it, push. Pray, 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 pray.
Because you are so good. You are so good to us.
Jakotarabo, Raba Jakoto Rababa, Jakoto Rabasaka, Libradabo, Jakoto Raba.
We know that, Lord. We know that.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu
We know that, Lord, that you are so good.
Riposiketelemaya
asante, mwambie Yesu asante,
We are here to testify.
Shatalima
mwambie Yesu asante,
We are here to
Roposakatolemando basaka
mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu
testify that you are good to us.
Rapusaradikapando
asante, mwambie Yesu asante,
You are good to us, Lord.
Yetorabasani makotolemayo.
mwambie Yesu asante, mwambie Yesu
Just take all
Asante e
asante,
the glory.
Bwana, asante
mwambie Yesu asante, mwambie Yesu
Just
Yesu,
asante.
take all the glory, Lord.
asante Bwana, asante Yesu, katika jina la Yesu.
Just take all of the glory.
Rapatusika yenemasika limando reposikotolamando lipranimasika limaya yetorabasaka.
Take all of the glory, Lord.
Kwa vile Yesu unavyoenda kutembea nasi, kwa vile Yesu unaenda kuwa pamoja nasi, kwa vile Yesu unavyoenda kuambatana nasi.
Chukua utukufu wako. Ritayanama. Yikayanama.
Asante e Bwana, asante Yesu, maana Bwana unaenda kutuunganisha, maana Bwana tunakuungana na wewe, tunakuungana na wewe, tunakuungana na wewe, tunakuungana na wewe.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. We don't have enough words. We don't have enough words. More than saying thank you.
Rebosetelemayo yetorabasaka rikapalimando yetorabasika ratobasaka yetorabaande yepranibasaka yatorabasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for loving us. Thank you, Lord, for loving us. Thank you, Lord, for loving us. Thanks for the grace that you have provided us.
Ropotabasika
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Thank you for the love.
Shako, nena tu kwa lugha, endelea kuomba kwa lugha.
Thanks for your kindness.
Push it, push it, pray, pray, pray.
Thank you for the mercy.
Shakoto rabasaka, yekoto rabashako, yeliboria baba basanda, ribarabashako,
Thank you, Lord. Thank you, my Father. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your grace.
Robasika Roboshani Masaka
rabashako, ribrazako, shakoto, riba,
Your grace has been
Ranibasaka
shako, rapa.
sufficient to us.
The power of God is here.
Rapaskatia
Your grace
The power of God is here.
Yemasalimato.
The glory of the Lord.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante
Utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana.
Yes, my Lord.
Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
In you, Lord, we have become fulfilled. In you, Lord, we have become fulfilled.
Shalebasika
Rapakato, Zakoto, Librata Katarababa, Zakatarabo, Zabradakados, Jedere,
Umashelebasika Rapatolebasika Matorabasika Ikapalaato Yetorabasika
Jakata, Jakotoria Baba Shanda, Ribrazako, Jakoto, Librozako, Jakota, Raboja, Zako, Jako, Rapa, Zako, Jako, Rapo, Zako, Jato, Rapo, Zako, Jata, Rapa, Zaka, Taranama, Yendo Rabazaka, Endelelebos, Endelelebos, Elele Baba, Shelelebos, Ekataria Baba, Yekoria Baba Shanda.
Basaka Ramaskatilimando Repraskatalamande Yebranimasataya Rapakatolimanda Ramasalibra Yebranukosai Yatorabasaka Rapatayamande. E Bwana Yesu, kuna kiwango tunaenda kutembea na wewe, kuna kiwango tunaenda kutembea na wewe, kuna kiwango cha maombi Bwana tunaenda kutembea na wewe, kuna kiwango cha uwepo wako tunakutembea nacho, kuna kiwango Bwana, kuna kiwango Bwana. Ramaskapa ratapa yenemasika roboita yamasani yadubasaka ratabasaka yatomaande yelebasalamakao yetorabasatapaya yetotakamadia.
Epalebazako. Yesu asante. Yesu asante. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Sakoto, Rapakato, Jakataraba, Ribrato, Zakota, Raboko, Zakata, Rabo, Jako, Ligo, Jako, Rapa, Jako, Yeta, Jako, Ligo,
Asante e Bwana, asante e Bwana, asante e Bwana, asante Yesu, asante e Bwana kwa ulivyofanyika ndani yetu, kwa ulivyofanyika
Hatukustahili kuwa navyo vyote, hatukustahili haya mafanikio, hatukustahili huduma tulionayo, hatukustahili haya mafanikio. E Bwana, ni huruma zako, e Bwana, ni rehema zako, e Bwana, ni rehema zako. Ramaskataya arapaita roprakai antorabasaka mantoremando yebradia antorabasaka. Hatukustahili Bwana, hatukustahili Bwana. Shalaba antolemande riprakatupasia ripradimasaka rantokopasia yebradikataya rabasika. Kanisa lako halikustahili kufika hapa, e Bwana, kwa sababu ya rehema zako tumefika hapa Bwana, kwa rehema zako tumefika hapa Bwana, kwa rehema zako tumefika hapa Bwana, kwa rehema zako, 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 kwa rehema zako. Rabraskataya. E Bwana, kama ungehesabu makosa yetu 2023 ni nani angesimama? Kama Bwana ungehesabu madhaifu yetu 2023 ni nani angesimama? Kama Bwana ungehesabu madhaifu yetu ni nani angesimama? Ni huruma zako, ni huruma zako, ni huruma zako. We are here to thank you, Lord. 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 We thank you for your mercy, God. We thank you for your grace. We thank you for your grace. Rapaskataya. We don't deserve all this. We don't deserve all this. It is because of your glory. It is because of your mercy. Maskapradia. Rapaskataya. Huduma tulionayo, e Bwana, ndani yetu ni kwa sababu yako Yesu.
Yes.
Shalabakatomaya.
Kwa dakika moja tu. I want to pray.
Lemasipakatos.
Nataka tuniombe na watu kama makundi mawili tu kwa haraka mara moja.
Shalebakatos.
Biblia inasema ya kwamba in union with Christ, have things have their proper place.
Makato. Makatayaba.
Nyanyua mikono yako juu tu kwa Bwana Yesu. Funika tu macho yako, tulia tu hapo ulipo. Just surrender your hands.
Elabasakapa.
Ni kama unahisi kabisa
Elemasala makaya.
kuna vitu ambavyo vilibidi viwe vimekamilika by this time. Lakini every time you push, you push, they are not staying in their proper place. I want us to pray this night. Hii Thanksgiving service, may it release something in your spirit that will put everything in the proper place. Ewe mikono yako juu kwa Bwana Yesu. Kila ambacho kimekaa kwenye maisha yako, ambacho kipo nje ya wakati wake, au ambacho kipo nje ya mahali pake sahihi, tunapomshukuru Mungu kwenye ibada ya siku ya leo, we are praying in the name of Jesus. We are commanding by the name of Jesus. Chochote kwenye maisha yako ambacho hakijakaa kwenye eneo la kwake, in the mighty name of Jesus, let it be restored right now in this service. Let it be restored by fire of the Holy Ghost. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila muda ambao umepishanishwa kwenye maisha yako, vitu ambavyo vilibidi viwe vimekamilika by this time, na sio kwa sababu ya kwamba hujafanya, no, kuna namna vimezuiliwa kwa wakati wake. In union, everything find their proper place. I